Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimepita hapa kwa Hamisa Mobetto nilichokikuta, aisee, wabongo bwana ni hatari sana. Wabongo bwana wametoka moja kwa moja kwa Juma Lokole na kuja kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto na kuanza kutia maneno pale. Hamisa bwana ameposti tu ni tangazo by the way la kuhusiana na zile tambi za Azania na akaandika tu mapishi bora hayawezi fichika kwangu. Anasema kwamba Azania tambi ni tambi zenye utamu wa hali ya juu. Unaona bwana. Sasa kwenye comment section Mnalavu akaja tu akaweka malavu na nini. Huyu akaja akasema eti wewe ndo umesababisha Yanga kufungwa 3. Huyu akaja akasema kwani yeye ndo beki jamani? Kwa sababu kwamba nyie wajinga mnaotaka Hamisa, kwamba mnaomtukana Hamisa naombeni mumkome. Pelekeni kichaa chenu cha ushabiki huko. Tuondoleni ujinga wenu hapa kwenye peji ya dada wa watu mbwa nyie. Kwani timu nzima mchezaji ni Aziz Ki tu au Aziz Ki pekee ndo anafanya mapenzi? Wale wengine wote mliwahasi au? Huyu akaja akasema pia kwamba hasa mnamlaumu Hamisa Mobetto, kosa lake ni nini jamani? Aliwafunga kamba hawa wachezaji wenu nyie vipi? Yakasema kwamba sitaki kupigwa block ya kijinga mie. Wewe endelea tu kuitafuta comment ambayo unaitafuta huko chini. Yakaja akasema number 1 ambassador. Kwa sababu kwamba tushafungwa, mwacheni basi huyu dada. Yakaja akasema kwamba muje niwape tamu jamani. Yakasema pia kwamba mwanamke na nusu akaweka emoji za pambe. Kwa sababu kwamba yami yami akaweka emoji za pambe. Kwa sababu kwamba peace yenye shape nzuri na akili bongo hii ni wewe tu mtoto mzuri. Yakaja akasema pia kwamba ukimaliza kumsema Hamisa Mobetto uje useme kwa nini una UTI. Yakaja akasema kabisa tena sugu. Yakasema pia kwamba nimesoma comment zote Hamisa, utawajibu bila shaka. Yakaja akasema kwamba best chef. Yakasema pia kwamba Mobetto ni mmoja tu, wengine photocopy. Huyu akaja akasema kwamba du, hii ni hatari. Kuna SMS naitafuta siioni. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba mbona hamnifollow jamani. Yakasema pia kwamba we love you so much Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mama unaupiga mwingi usiogope adui. Kwa sababu kwamba kiboko yao ni wewe. Kwa sababu kwamba dada, pole kwa usumbufu kwa mashabiki wa Yanga, huna kosa lolote wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa kila kona maokoto tu, wakati wa Mungu umefika aisee. Kwa sababu kwamba Hamisa wewe ni moto, dada wa taifa. Kwa sababu kwamba get that money, hater we have them. Huyu akaja akasema kwamba kuna tambi za kampuni fulani nilinunua nyie. Jamani, hiyo michanga ilishatengenezwa kwenye unga. Hata ukiosha huwezi. Anasema kwamba huwezi ona maana ipo kwenye tambi zenyewe. Anasema kwamba zikishaiva kaa ule sasa. Utafikiri dagaa wa Mwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba we are proud of you Hamisa. Kwa sababu kwamba we love you so much Hamisa. Go Hamisa. Kwa sababu kwamba haters wakiona hivyo wanazidi kuumia. Yakasema kwamba tangazo safi, very smart, very demure. Yakasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana da, nakupenda sana we dada. Yakasema kwamba la mama mwenyewe. Kwa sababu kwamba Hamisa usiishi kwa mihemuko ya watu au kupelekeshwa na watu. Ishi vile nafasi yako kwamba nafasi yako inaamua au kwamba inaamua au kupenda swala la Aziz Ki. Acha waongee yatapita, kwani wachezaji hawana wanawake au wapenzi. Usipangiwe maisha na watu. Anasema aendelezeni mapenzi yenu, msisikilize ya watu, binadamu hawanaga jema. Acha waongee yatapita, muhimu wewe na Aziz Ki. Sasa muwaoneshe watu jambo kubwa kabisa ambalo litafunga mjadala. Halalisheni hata kwa ndoa kabisa. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa asiishi kwa kuangalia watu wanasemaje, bali aishi kwa kuangalia yeye anataka nini na maisha yanaamua nini kwake. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Hamisa Mobetto.
Watu wamekuja na kumiminika huku kwa Hamisa kutoka kwa Juma Lokole, baada ya kule kwa Juma Lokole kumshambulia kweli kweli Hamisa, baada ya Juma kusema kwamba eti oh, Hamisa bwana anamfirisi Aziz Ki, Hamisa ana gundu, kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Hamisa amesababisha Aziz Ki sasa hivi jamaa anaanza kutafuta mishe, anaanza kutafuta mbinu za kukimbilia kwenye mikopo kwa sababu pesa imekata. Matumizi ni makali kweli kweli kwa Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa alisema kwamba mke wa rais na rais ni kwamba mke wa rais na rais ni mwanamke, huu mbea utakuwa wa Guinea Equatoria huu. Akaja akasema pia kwamba sasa Aziz Ki atafanya nini? Na hisi karma inamtafuna ise. Baada ya kuacha mwanamke mzazi aliye kwamba mwanamke mzazi akaenda kuhangaika na wadangaji. Huyu akaja akasema kwamba uza mafuta huko, we mwenyewe malaya tu wa Kizanzibari. Sasa kwamba wenye vichwa vigumu vya kuelewa kodi muje hapa niwape makonzi kidogo. Huyu akaja akasema kwamba wameshindwa wengi, ataweza yeye bwana alokuja juzi Tanzania. Na huyu akasema kwamba hata wewe wamekushindwa wengi, hakuna atakayekuweza. Kwa sababu kwamba mdada wa watu amekaa kimya jamani, hebu mwacheni basi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani jamani, hata kama shoga yangu chuna chuna ndo amuache bwana, mia hana kweli, sio kweli bwana. Anasema mnamsingizia. So huyu hapa anasema kwamba hata kama Hamisa ni chuna chuna jamani, ndo amuache kweli Aziz Ki hana hata mia mbovu. Huyu akaja akasema kwamba hii kodi unaweza kukaza fuvu likapasuka, lakini ni kama Hamisa. Yakasema kwamba maumivu yakizidi muone daktari, nadhani mmenielewa au niwafungulie kabisa. Huyu akaja akasema kwamba du, hii mbona ni hatari jamani.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.